E bwana, leo nimekuletea story ambayo zina trend mtandaoni huko baada ya Harmonize kuachana na mpenzi wake Posh Queen. Kuna skendo nyingine ambazo zinazagazagaa mitandaoni ya Harmonize na bibie Malaika kuwa pamoja na kumposti. Malaika mwenyewe ameweza kujiposti akiwa anacheza mziki mpya wa Harmonize. Lakini na Haji Manara pia ameweza kuchukua video hiyo na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumpongeza Harmonize. Haji Manara akasema kwamba nimesikia wimbo wako dogo ni balaa kubwa, ila shida yako ni ile ile chinga. Umelogezewa nyama nyingi. I say ukitoka kwa tembo unaenda kwa tembo. Akaweka na emoji za kucheka sana. So ni kama amethibitisha Harmonize na Malaika wako pamoja. Ila kwa upande wa Malaika naye amefanywa interview kipindi ambacho alikuwa anatoa misaada kwa watu wasiojiweza pamoja na watoto. Akawa ameulizwa, je, ni kweli we na Harmonize mna date? Akakatakataa pale bibi dada Malaika. Ukweli ni kwamba aliweza kukataa kabisa, ila mapenzi ni kitu cha tofauti sana. Na kama ukifuatilia posti za Harmonize, ameweka story kwamba wale maex wake wote kaweka story then akaandika nani ambaye anafuata. Kajala naye ameweza kuzungumza na kusema kwamba daktari kaumwa malaria na yeye pia anahitaji kutibiwa. Ni kama anamchokoza fulani hivi Harmonize. Na mimi ninavyoona hilo ni kama fumbo. Naona niwaachie nyinyi wasikilizaji na wafuatiliaji wa Ropai Online TV. Lakini hii imekuwa kubwa sana maana Kajala ameonekana akipiga vijembe baada ya Harmonize kuachana na Posh Queen. Naye pia amesema hataki kuhusishwa na hayo maswala na alikuwa akiposti vimemo ambavyo vinaonyesha hataki kabisa kuhusishwa na kuendelea kusikia chochote baina yake yeye na Harmonize. Harmonize naye pia amesema asihusishwe na mtoto wa kike yeyote. Ni kama alikuwa akimjibu Kajala fulani hivi, ila nahisi Harmonize atakuwa bado ana feeling na Kajala kwa sababu hata machao wake wa karibu kipindi ambacho Papu ameachana na Posh Queen wakawa wanamuhusisha Kajala kwa sababu walikuwa wanajua bosi wetu bwana, huu ndo moja ya udhaifu wake, ni lazima atarudiana na Kajala. Nahisi hicho kitu hata kama Malaika, lakini Kajala naye atakuwepo. Ila kwa upande wangu mimi naona Harmonize bwana atafute mwanamke ambaye atakuwa ni chachu kwa wasikilizaji wake na watu ambao wanamfuatilia, kwa sababu mashabiki zako wameshazoea kumuona Harmonize akiwa na wanawake wenye mishepu na vitu vingine kama hivyo. Angetafuta wanawake wenye staili kama Abigail Chams ambaye anakuwa ni vipotable. Bila kusahau yule wa kwanza na mjanja zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani kutoka Ropai Online TV.